Baba wa Taifa aliwahi sema, taifa lolote ili lipige hatua ya kimaendeleo lazima iwe na ardhi, watu, siasa safi na utawala bora. Mheshimiwa Spika, leo hii nitajikita kwenye eneo la ardhi. Mheshimiwa Spika, tuna dhana moja kama taifa ambayo nadhani sio dhana sahihi. Tunaitazama ardhi kama migogoro. Tunaona sekta ya ardhi kama jukumu lake tu kutatua migogoro nchi nzima. Na hapa tuna changamoto kubwa. Ardhi, nchi yoyote, ardhi ni rasilimali kubwa sana katika uchumi wa nchi yoyote. Na ndio maana Mheshimiwa Spika, leo hii ukitazama taifa letu mimi nasema halijapimwa. Na kwa nini halijapimwa? Kwa sababu kama taifa unapozungumzia upimaji lazima uwe na mipango ya matumizi bora ya ardhi ambayo sasa yenyewe inaeleza mashamba yatakuwa wapi, makazi yatakuwa wapi, na uwekezaji kwa sekta ya madini na sekta zinginezo. Na kama taifa ukitazama masuala ya ardhi wanajikita kupima viwanja vya makazi, jambo ambalo kimsingi uwekezaji tunaturudisha nyuma. Sasa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana hii ya mipango na uwekezaji, nikuombe kaka yangu, wewe umepewa jukumu la kubuni, kusimamia utekelezaji wa sera kuhusu mipango na uwekezaji. Nikuombe hapa, unapaswa kuwa na wivu usiogawanyika. Wivu usiogawanyika. Na ukigawanyika labda kwa Mama Kitila. Kwa nini nasema haya? Sitarajii kuona wizara za kisekta zinakuja na mipango yao. Mipango iko kwa Kitila. Wale wenye Vision 2030 itoke kwa Kitila. Na ndio maana nasema awe na wivu usiogawanyika. Jukumu lake yeye ni kubuni na kusimamia sera zote za utekelezaji kwenye mambo ya uwekezaji na uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, na ikupendeza nitoe mfano. Mathalan, tumeambiwa hapa na Wizara ya Kilimo kwamba kwenye bonde la mto Kilombero wanakwenda kuweka kilimo cha umwagiliaji kwenye hekta takriban 53,344 bonde la mto Kilombero. Sasa eneo hilo, Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Uwekezaji, sasa kazi yako wewe ni kumtazama waziri wa kilimo anapopeleka umwagiliaji, nishati anafanya nini kwenye eneo hilo, ujenzi anafanya nini kwenye eneo hilo, halikadhalika na maji, wizara zote za kisekta, wewe ndio msimamizi, mratibu na msimamiaji pale. Kwa hiyo changamoto kubwa kwenye wizara za kisekta, waziri wa kilimo anakwenda kwenye umwagiliaji, lakini miundombinu hakuna, umeme hakuna, mwekezaji gani atakuja? Ni kweli Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa kwenda kutangaza taifa letu huko duniani, lakini mwekezaji anakuja hapa Tanzania haji na ardhi, anakuja na fedha na capital. Akifika hapo unampeleka wapi? Haya, mimi mkulima, la mathalan mwekezaji mkulima ndani ya nchi hata nje ya nchi anataka kwenda kuwekeza kwenye kilimo cha zao la mpunga, unampeleka wapi? Wizara ya Kilimo imeandaa wapi? Wizara ya Nishati inafanya nini? Wizara ya Ujenzi inafanya nini? Wizara ya Uchukuzi inafanya nini? Kwa hiyo lazima kuwe na uratibu wa pamoja wa wizara za kisekta, na ndio maana nasema uwe na wivu usiogawanyika, na ikiwezekana unapoweka jitihada zako katika uwekezaji alafu kuna waziri fulani hawajibiki, mwambie Mheshimiwa Rais, mama, nina mpango wa uwekezaji kwenye sekta madini, lakini mtu wako naona atulisha nyuma. Kuwa tu hivyo, amua tu, kwa sababu tunataka kulitoa taifa letu hapa lilipo, hii ni mbele. Sasa mwisho wa siku nikueleze, ukishindwa kusimamia eneo hili Mheshimiwa Waziri, kitakachokuta wajukuu zako watakuja kuchapa fimbo kaburi lako. Babu alikuwa waziri, alifanya nini? Watachapa fimbo kaburi lako badala ya kupalilia. Kwa hiyo lazima uache legacy Mheshimiwa Waziri. Lazima uache legacy na uwe na wivu usiogawanyika kwenye eneo hili.